Nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba makusudi kuchangia kwenye wizara hii. Hii wizara ni kubwa kweli kweli. Unazungumza maendeleo ya jamii ya Watanzania. Maana yake sisi wote humu ndani wizara zote na sekta tunazungumzia katika wizara hii. Mwenyekiti, hii wizara haina tofauti na TAMISEMI. Tunayemzungumzia hapa ni mtu wa kawaida kabisa, kichochoroni kule kwenye kitongoji. Tunazungumza ustawi wa taifa hili miaka 100 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara inachukuliwa kama vyepesi vyepesi sana, kama haina uzito. Hata taarifa ambayo imesomwa na Mheshimiwa Waziri hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia, anakuambia watumishi wa ustawi wa jamii, maafisa, upungufu kwa ujumla ni asilimia 94.6. Wanakuambia fedha za ndani ambazo wameshapewa za maendeleo za kawaida ni asilimia 16.35. Hizo za ndani ni asilimia moja, asilimia moja imepewa mwenyekiti. Bajeti imepunguzwa kutoka bilioni 74 imeenda bilioni 67.9. Lakini vile vile mjadala wa bunge hapa kila mmoja anapiga makofi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ina maana ukiangalia kwa kweli Mheshimiwa Rais nampongeza, ameanzisha wizara ambayo nilijua ina muhimu sana. Sasa ni lazima uongezewe fedha ili kazi iweze kufanyika. Leo namwambia aende kule Ileje, aende Songwe na aende kule Tarime shule sekondari Mliba, ambaye ndani ya miaka hii watoto wa sekondari wameshapata mimba 40 na wameolewa. Sasa maana yake hiyo ni data za mkoa mmoja umepewa. Hivi tufanye statistics, tuchukue data nchi nzima, ni watoto wangapi shule ya msingi, sekondari wamepewa mimba na wengine wameolewa. Sasa hawa waziri anaendaje? Hana magari, hana watumishi. Kwenye vijiji ni asilimia upungufu 100, hata kwenye kata asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo mwenyekiti, la kwanza kama ambavyo Mheshimiwa Rais alianzisha wizara, ipewe uzito na heshima yake, fedha iongezwe badala ya kupunguza katika wizara hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ya msingi sana. Mheshimiwa Waziri anafahamu katika swala la ukeketaji, wilaya ya Tarime imo na mkoa wa Mara umetajwa hapa. Ametaja, alipokuwa anataja mikoa kwa asilimia alicheka. Mheshimiwa Waziri, tutajie namna ambavyo 2015 mikoa ilikuwaje ukeketaji na umepungua kwa kiasi gani kwa sasa hivi. Utaje hapa, kwa sababu jambo hili kwa wilaya ya Tarime linakuwa mishandled. Ni kweli kuna ukeketaji, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wale watu wa Tarime wameingiza kwenye mila na desturi miaka 800 iliyopita. Sasa lazima uende ukae nao, wape elimu kwenye shule ya sekondari, washirikishe viongozi, waonyeshe madhara hayo na watu wabadilike. Huwezi kupeleka polisi ukawa chenji, huwezi kupeleka jeshi. Na kimsingi kule Masanga, Mheshimiwa Waziri, mnakusanya watoto miezi miwili, mnawarudisha kule kule baada ya miezi miwili, wote wanakeketwa. Sasa wale watoto wachukueni wapelekeni kwa vyuo, muwape miundo mbinu, stadi za maisha, wabadilike. Akirudi nyumbani ajitegemee, alafu wafunze wenzao, ndio watakuwa wametusaidia. Lakini mimi mbunge ambaye ni chifu pale, haujawahi kunishirikisha. Mimi ni balozi wako mzuri sana. Kwanza mke wangu mimi Msukuma, mimi nimeenda shule, haya mambo naweza nikakataa mahali popote, tushirikishane mambo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ukeketaji, Mheshimiwa Waziri ametunga mpaka kitabu hapa. Ameandika kitabu cha ukeketaji hapa, kimetolewa Julai 2022. Sasa muulize, amezungumza hapa, kwa nini waziri hakutaja swala la ushoga hapa? Kwa nini haonyeshi mkakati wa serikali wa kupinga ushoga? Kwa nini hasemi hapa hadharani? Yaani Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aje hapa asome hotuba yake amalize, anajua watoto wanarautiwa mashuleni, wananyenyea ovyo ovyo, na kila Mtanzania anajua kuna shida. Kuna NGO ambao wanafadhili watu. Hata kama wazungu wamekuja hapa, tuwaambie hatutaki ushoga wa Tanzania, hatutaki tabia chafu hapa Tanzania, na waelewe kama ni misaada wanaleta wakome, waache kabisa. Lazima tuende katika mila na desturi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baba wa taifa Mzee Nyerere Burito alikuwa na wanawake 22. Hiyo ni mila ya Wazanaki na Wakurya. Katika wanawake wale, Mama Mgaya Nyang'ombe, mama yake ni Mwalimu Nyerere, alikuwa mke wa tano. Ndio kapata baba wa taifa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere. Amepata heshima ya dunia. Hawa hawataki mila zetu, wanapinga ndoa za mitara. Kule kwetu kwa Wakurya, ukiwa na wake wengi ni utajiri, wana ardhi, ng'ombe, ndio jeshi. Alafu wewe unapinga ndoa za mitara, unapinga mila zetu za nyumba ntobu na nyumba mboke, lakini unataka tusagane, unataka tufanye ushoga. Yaani Mheshimiwa Waziri, hujui kwamba Mwakyembe yuko hapa, Dr. Mahisa Mwakyembe na mwenzake wametangaza hadharani, wanatuonyesha ndoa za wanaume kwa wanaume, wanatuonyesha ndoa za wanawake kwa wanawake.
Unakuja hapa usemi ni kwamba ni shida ya taifa, usemi ni changamoto. Leo nimesikiliza klipu, mama analia anasema sipewi ushirikiano, polisi wamemtenga, walimu wamemtenga, alafu mwalimu ndo analawiti mtoto wa mtu. Mama ana mtoto wa kwanza wa kiume, anamtegemea, anauza maandazi, anasomesha, mtoto analawitiwa shuleni. Alafu waziri huwezi kusema hapana, hii haikubaliki. Kama kuna mpango wa kuua Watanzania, Mheshimiwa Waziri Gwajima, jiangalie mama, mtani wangu ujiangalie, akiamua kuhakikisha kwamba Watanzania wamechukia sana ushoga. Yaani sisi wabunge wote, hebu niangalie mwenyekiti, niangalie leo mwenyekiti, mimi ukute mwenyekiti niangalie. Yaani leo giant wakikulia chief niolewe, yaani mimi niolewe, nifungishwe ndoa na mwanamume mwenzangu au na mtoto wangu napambana hapa, napeleka ugali namsomesha, alafu nikute kuna mwalimu kamlawiti, akia Mungu ama zake ama zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, this is very serious. Amesema Noro hapa, nani mbunge wa Igondo. Nataka nikwambie tusichekeane. Kama ni misaada kateni. Kama ni misaada kateni. Hii ni vita kama ilivyokuwa vita ya ukombozi bara Afrika. Hii ni vita ya pili ya ukombozi wa fikra. Lazima tusimame. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni vita sawa na vita nyingine. Nyie mawaziri, waheshimiwa wabunge wa Tanzania wanategemea. Hii ajenda ilitakiwa iahirishwe, tujadili hapa mustakabali wa nchi yetu. Watu waliomba dakika wizara, tulichagua wizara hizi tuchangie. Sasa unapunguza muda, ndio sasa kwamba labda sio muhimu. Yaani tukae hapa, watoto wanasoma, wanaolewa, wanaume kwa wanaume, alafu harusi zipo. Kule Dar es Salaam maeneo yanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza Mheshimiwa Bunge, tusitaniane katika nchi hii. Tumepata fursa, tumepata heshima, tumepata dhamana, lazima tusimamie. Kama Mwalimu Nyerere angekubali ushoga, leo tungekuwa hapa sisi, tungeolewa wote. Kama Mzee Karume angekubali ushoga, tungekuwa hapa wote. Wazee wa zamani wanajua na mila desturi. Tunataka turudi kwenye taratibu zetu mwenyekiti. Turudi kwenye mjadala wa kitaifa, tupige vita ushoga na ulawiti. Kama ni mwanaume aoe mwanamke kwa taratibu ya mila zetu. Kama ni mwanamke atafute mwanamume mchumba aolewe.
Asante.
Anayekuja hapa Tanzania na fedha zake mkononi, msikubali rambaramba, kateni ushoga.
Asante.
Asante mwenyekiti.
Mwongozo wa mwenyekiti.